Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii Habari 24 Channel, ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale nchini Tanzania, lakini kutokea popote pale duniani. Jeshi la polisi nchini Tanzania limeandika barua rasmi ya kuruhusu maandamano yaliyopangwa kufanyika na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya Jumatano ya tarehe 24 ya mwaka huu wa 2024. Barua hiyo iliyotolewa na jeshi la polisi ambayo imetumwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema imeandikwa kama ifuatavyo: yahusu taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu na rejea barua yako yenye kumbukumbu namba CADM MS 1159 ya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazohusu taarifa za maandamano, hayatazuiwa na jeshi la polisi iwapo maandamano hayo hayataleta uvunjifu wa amani au kusababisha kutendeka kwa vitendo vya kihalifu. Kwa barua hii, viongozi wa Chadema na wanachama mnalo jukumu la kuzuia lugha za uchochezi, kejeli zinazoweza kupelekea kutendeka kwa vitendo vya uvunjaji wa sheria. Mtalazimika kufuata utaratibu wa kisheria katika maeneo yote kwa kadri mtakavyoelekezwa na wasimamizi wa sheria polisi, wakiwa ni kiongozi katika eneo hilo mlililotolea taarifa. Maandamano hayo yasisababishe uvunjifu wa amani, watu kuibiwa au kuporwa, na yawe kwenye njia zilizokubaliwa. Taarifa yenu pia izingatie muda wa kilichoelezwa kwenye barua yenu, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mambo mengine ambayo hayapo kwenye taarifa iliyotolewa na polisi. Aidha, ukiukwaji wowote wa masharti hayo utalazimisha jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria bila kusita ili kuzuia madhara ya kuvunjika kwa amani. Naamini msingi wa taarifa yenu utabaki kuwa ni kudumishwa kwa amani na utulivu uliopo nchini.